Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umeibuliwa na wananchi wenyewe wa kata ya Lilambo na kuanza rasmi kutekelezwa mnamo tarehe 12 Novemba 2021 kwa madhumuni ya kupunguza kero ya umbali wa upataji wa huduma za kiafya zilizo ngazi ya kituo cha afya. Utekelezaji wa mradi huu unahusisha ujenzi wa majengo yafuatayo: jengo la maabara, jengo la upasuaji, jengo la wodi ya mama na mtoto, jengo la wagonjwa wa nje na miundombinu ya nje. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 517,295,000 kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri kwa kupitia fedha ya mapato yake ya ndani imechangia jumla ya milioni 514 na mchango nguvu za wananchi ni milioni 3,295,000.
Nawapongeza wananchi wa Lilambo kwa sababu kwanza mmeupokea mradi kwa hamu kubwa sana. Hongereni sana. Lakini nawapongeza Halmashauri ya Manispaa ya Songea kutekeleza maelekezo ya serikali. Halmashauri zenye uwezo wa makusanyo yanayozidi zaidi ya bilioni 4, muwe na uhakika wa kujenga kituo cha afya kupitia mapato ya ndani. Mmeonyesha Manispaa ya Songea mmejenga kituo cha afya cha kata ya Lilambo kupitia mapato ya ndani. Hongereni sana. Tunaamini kituo hiki cha afya cha Lilambo kitawanufaisha zaidi ya watu 10,000. Watatoka katika kata hii na kata za jirani, watakuja kupata huduma ya afya hapa Lilambo. Hiyo ndio nia njema na dhamira ya dhati ya mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba kila mahala penye uhitaji wa huduma ya afya wananchi wanapata bila kuwa na umbali mrefu.